Kwa majina naitwa Isaac Mungai aka Kijana Msafi, chairman wa New Gema Young Leaders Movement, na nimekuja hapa siku ya leo kuzungumzia mambo ya yale ambayo yalifanyika, William Ruto akaondolea Rigathi Gachagua security. Na nimekuja hapa kama kiongozi wa New Gema. Nataka niambie William Ruto akumbuke vizuri ya kwamba tulikuwa na serikali ilikuwa ya Uhuru Kenyatta, na hiyo serikali ya Uhuru Kenyatta ilienda miaka 10 ikiwa na wapinzani wakali sana, ilikuwa na wapinzani sugu kama Kalonzo Musyoka na Raila Amolo Odinga. Na hakuna siku hata moja William Ruto tuliona Uhuru Kenyatta akiondolea Kalonzo Musyoka walinzi ama akiondolea Raila Amolo Odinga walinzi kwa sababu ya kumkashifu, kwa sababu ya kukemea serikali yake na kwa sababu ya kukua opposition. Mimi nataka niongee na William Ruto kwa sababu naona magazeti inasema ya kwamba waliondolea Rigathi Gachagua walinzi kwa sababu inasemekana ameanza kuongoza vuguvugu kubwa sana ambayo imeshika umaarufu hapa Mlima Kenya, ambayo inapinga na inakataa kusikiza mambo ya William Ruto na inapinga zile sheria ambazo William Ruto anatengeneza na wabunge wake kule bungeni. That is why ati wameamua kumuondolea walinzi ndio ashindwe kutembea, ashindwe kuenda kwa raia, ashindwe kuenda kwa mikutano. Na wanasema ya kwamba ati ile siku Rigathi Gachagua ataacha kufanya siasa, ile siku Rigathi Gachagua ataacha kwenda kwa mikutano ya kisiasa, ama ile siku ataacha kupinga serikali, ndio watamrudishia askari. Mimi nataka niambie William Ruto na watu wake, kupatia Rigathi Gachagua walinzi, it is a constitutional requirement, it is a demand, it is a dictate of the law. Haupatii Rigathi Gachagua walinzi kwa sababu unataka. Haupatii Rigathi Gachagua walinzi kwa sababu ati anaunga mkono serikali yako. Haupatii Rigathi Gachagua walinzi ati kwa sababu anakupigia makofi. Unafaa kupatia Rigathi Gachagua walinzi kwa sababu ni sheria, ni haki yake mpaka ile siku atakufa. For as long as he ni former deputy president of the Republic of Kenya, sheria inasema ya kwamba apatiwe walinzi mpaka siku yake ya mwisho hapa duniani. Either anaunga mkono serikali yako, either anapinga serikali yako, either anafanya siasa zake, either anaongoza akina nani, kisheria ako na haki ya kukuwa na walinzi kwa sababu ametumikia nchi ya Kenya akiwa kama naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya kwa mwaka 2 kabla mfanye ile impeachment mlifanya ukora. Mimi nataka nikumbushe William Ruto, hii mambo ya kuongoza nchi ya taifa letu na kifua, hakuna mahali itakupeleka. Kila siku ukiongoza nchi na mambo ya kifua, unatengeneza maadui wengi. You are provoking Kenyans more and more every day. Unajaribu kuongoza na hiyo kifua yako, ndio Wakenya wanaongezeka zaidi. Idadi ya Wakenya inaongezeka kubwa, ili ambayo inakataa na inapinga serikali yako. Kuna kitu kingine William Ruto nimeona imefanyika kule leo ikiongozwa na waziri wako ambaye anaitwa Alfred Mutua. Ya ile programu ya ambao mnasema ya kwamba mnawatafutia vijana kazi kule ng'ambo. Mimi nimehuzunika sana kama kiongozi wa New Gema leo hii, sababu nimeona vijana leo hii wakilia kule Nakuru wakisema ya kwamba waliamka mapema wakaenda Nakuru mahali ambapo walikuwa wameitwa na waziri wako Alfred Mutua, atuwaende wakajiandikishe ndio serikali washughulikie na iwapange vipi ya kwenda ng'ambo kupata kazi huko. Na vijana wamejitokeza leo wengi na wakajiandikisha. Lakini kile kitu ambacho kimehuzunisha zaidi ni kwamba wakati walifika hapo na walikuwa wameambiwa kupata kazi ni free, kupelekwa kazi ng'ambo ni free, wamefika hapo wakaambiwa lazima ukuwe na 250,000 ndio ujilipie ticket, ujilipie visa, ujilipie passport na ujilipie medical attestation. Mimi nikashangaa, tangu lini serikali ya Jamhuri ya Kenya ikaanza kufanya ile kazi ambayo inafanywa na maagents wale ambao serikali imesajili ikapatia license ifanye hiyo kazi ya recruitment ya kupeleka watu kazi ya ng'ambo. Mimi nashangaa sana kwa sababu hii mambo ya watu kupelekwa kazi nje inafanywa na agents wale ambao nyinyi serikali mmempatia license. Na hao agent kazi yao ni kuhakikisha kwamba mtu akifanya interview na apite, wanamwambianga atoe pesa ya ticket, wanamwambianga atoe pesa ya passport kama hana, alafu wanamwambianga lazima atajilipia visa, alafu wanamwambianga lazima atajisimamia passport. Hiyo pesa yote ikiunganishwa, agent ndio akupeleka kazi nje anakuitishanga kitu kama 200,000 ama 300,000. Mimi nimeshangaa, serikali ilisema inasaidia watu. Serikali ya William Ruto imesema inapeleka vijana ng'ambo wanapata kazi. Vipi leo hii mmeanza kuambia sijui walete pesa 200, 250,000 wale ambao wanataka muwashughulikie kwenda kazi?
Tangu lini serikali ikaanza kufanya biashara na wananchi? Mimi nimeshangaa zaidi kwa sababu vijana wamesema ati Mutua alikuwa anawaambia kama mtu hana pesa ya kuwekelea hiyo 250 ati watamuunganisha na bank. Bank impatie loan ya 250,000, ajilipie ticket na visa na passport na medical attestation. Akifika kazi kule ng'ambo mahali anaenda kuajiriwa kukuwa driver, alipangwe 40,000 per month. Ati hiyo pesa yake 40,000 per month mshahara ndio atakuwa nakatwa mpaka ile siku atakamilisha kulipa hiyo loan ya bank yenye mlimchukulia nyinyi kama serikali, ndio mumsaidie kwenda kazi. Mimi naambia William Ruto, kama vijana hawana kazi, where do you expect them to get the 250,000 hiyo ambayo mnawaitisha? William Ruto, ni vizuri hata kukua na utu angalau kidogo bana. Hawa vijana hawana kazi, wanahangaika. Una expect watoe wapi 250,000 wakuletee ili wapeleke kazi ng'ambo? Kitu ya pili, William Ruto, mwaka uliopita tuliona watoto wetu kutoka kule Uasin Gishu County walitapeliwa pesa na viongozi wa huko kina Mandago. Wazazi wakauza ng'ombe, wazazi wakauza mashamba, wazazi wakauza mbuzi, wakauza kuku, wakauza matrakta. Hiyo pesa yote wakapelekea kina Mandago, sababu walikuwa wameambia hao watoto ati wako na program ya kuwapeleka Finland waende wakasome huko wakifanyanga kazi. Baadaye Kenya yote ilishuhudia kwamba hiyo program ilikuwa utapeli, ilikuwa ukora. Na wewe William Ruto ni mshahidi ya kwamba watoto huko kwenu walipoteza hizo pesa close to 1.2 billion ilikunywa maji, wazazi wakapata pressure, wengine hata wakakufa, watoto wakapoteza imani na mambo yote ikakwama na pesa ikazama na pesa ikakunywa maji ikaenda na viongozi wako. Baadaye wale walishikwa wakapelekwa kotini. Juzi tumeona mtu kama Mandago ameondolewa mashtaka. Mimi nauliza William Ruto, pengine vile mlifanyia watoto huko Uasin Gishu mkawanyang'anya pesa, ndivyo mnataka pia kufanyia hawa vijana wetu ambao walikuwa Nakuru leo hii wakitafuta kazi? Pengine hivyo tu ndivyo mnataka waende wakope maloan ama wauze vitu zao wawaletee hiyo pesa 250,000. Wakishawaletea hizo pesa, wako na uhakika gani nyinyi kama serikali mtawasaidia kupata hiyo kazi ng'ambo? Wako na surety gani William Ruto? Na hiyo ndio ile swali mimi nauliza leo hii, na ni vizuri ujitokeze kama kiongozi wa taifa uelezee hao vijana wako na hakika gani, wako na assurance gani ya kwamba wakileta hiyo 250,000 kwa waziri wako Alfred Mutua, ati baadaye watapata hiyo kazi ng'ambo vile ambavyo mnawaahidi? Wako na uhakika gani kama pesa yao haitazama? Kitu ya mwisho, kuna mkutano ilikuwa kule Murang'a na nikaona rafiki yetu Moses Kuria akirukaruka huko akidanganya raia akiwaambia kwamba ati wale viongozi kutoka Mlima Kenya wenye walichagua yes Rigathi Gachagua akuwe impeached kinyume cha sheria na wakavote finance bill yes kinyume na mapendekezo ya wananchi. Moses Kuria alikuwa anasema ati hao viongozi ilikuwa haki yao kupiga kura yes ama no. Mimi nataka niongee leo hii. Nataka watu wa Murang'a wanisikize vizuri, mimi kama mtoto yao ama na kiongozi wa New Gema. Kiongozi yoyote ambaye amechaguliwa na wananchi hana haki yoyote kisheria kwenda kupiga kura yoyote kule bungeni kulingana na mapendekezo yake, kwa sababu sheria inasema ya kwamba ndio mbunge aende apige kura yes ama no kwa mswada wote ule pale bungeni, lazima kwanza afanye public participation. Wale ambao walimtuma bunge, wale ambao walimchagua kutoka constituency yake mahali amechaguliwa kama mbunge, wao ndio wanafaa kumpatia idhini na kumwambia kwamba ende upige no kwa hiyo mswada ama ende upige yes kwa hiyo mswada. Na mimi nataka niambie Moses Kuria, in the mountain region hakuna mahali popote tuliona wananchi wa Mlima Kenya wakiambia wabunge waende wakapiga kura ya yes ya kuimpeach Rigathi Gachagua. Hakuna mahali tuliona wananchi wa Mlima Kenya mahali popote wakiambia wabunge waende wakapiga yes wavotie finance bill. Watu wa Mlima Kenya kwa jumla wote walikuwa wamekataa, wakasema Rigathi Gachagua aachiliwe amalize tamu yake, na wakasema wote kwa jumla ya kwamba hawataki finance bill, lakini wabunge wa Mlima Kenya hawakusikiza wananchi, na ndio maana hii wananchi wa Mlima Kenya wako na mahasira, ndio maana hii wamekasirika, ndio maana wako na vita na wale viongozi ambao walichagua. Kwa hivyo mimi nataka niambie Moses Kuria, kabla uende kurukaruka pale Murang'a kudanganya raia, ni vizuri ya kwamba ujue wajinga wameisha. Mlima Kenya wajinga wameisha, watu wanajua haki yao, watu wanajua demokrasia yao mahali imefika, watu wanajua sheria inasema nini, na watu wanajua ile kazi walichaguliwa viongozi waende wakafanya pale bungeni. Kwa hivyo mimi naunga watu wa Murang'a mkono, na walifanya jambo la maana zaidi kusimamisha Moses Kuria akiongea kwa mazishi.
Walifanya jambo la maana, wale ambao waliongoza wimbo wakamkatiza mara moja Moses Kuria. Tunawaambia heko, mlifanya jambo la maana kabisa. Na mimi naambia watu wetu wa Mlima Kenya, kiongozi wowote ambaye hasikizi wananchi, ambaye kazi yake akienda bungeni anaenda kupiga kura kwa maoni yake akiongozwa na tumbo yake, au viongozi wa hiyo aina, mimi nasema nikiwa kama chairman wa New Gema, hawana nafasi ya kuongelesha watu wetu, hawana nafasi ya kupatiwa nafasi kuongea kwa mazishi, hawana nafasi ya kupatiwa mahali waongee sijui kwa kanisa ama kwa matanga, kwa sababu kama mbunge ambaye amechaguliwa na wananchi ameshindwa kuwakilisha hao wananchi kule bungeni, mahali ambapo anafaa kutengeneza sheria ili wananchi waliomchagua wasaidike, anakuja kuongea mazishi kwa namna gani? Anakuja kuongea kwa kanisa akiwa kama nani? Anakuja kuongea kwa matanga asaidie wananchi na nini? Kwa hivyo wabunge, kama mnataka amani, mahali yenu ya kuongea ni bungeni, mkipitisha miswada kulingana na vile wananchi wanataka, mkifanya oversight to make sure ile mambo William Ruto anafanya mnamkosoa. Mkifanya hiyo kazi, vita itapungua. But for as long as mnajipiga kifua, for as long as kazi yenu ni kutapikia wale ambao walimchagua hapo Mlima Kenya, for as long as kazi yenu ni kutapeli wananchi wale ambao walimchagua, mkienda huko Nairobi mnazungusha na mnalipwa tumbo zenyu zifure zishibe, hakuna siku kama sisi wananchi wa Mlima Kenya tutakuja kusikizana nyinyi, na dawa yenu ni ile ile. Siku ya nyani ikifika, tutahakikisha kwamba miti yote imeteleza. Jambo la mwisho, niliona kule Murang'a Ihura Stadium, Martin wa Janet akijaribu kuzuia Rigathi Gachagua kuongelesha wananchi. Mimi nataka niambie Martin wa Janet, ni vizuri kuheshimu kiongozi. Rigathi Gachagua hata kama walimfanyia impeachment kinyume na sheria, ni mtu ambaye alichaguliwa na kura milioni 7.2 na alichaguliwa na wananchi. Na kama amekuja kwa mkutano yako, either ulikuwa umemuinvite ama haukuwa umemuinvite, kama ameona umati wa watu na amekubali kuingia hapo, ni haki yake kama kiongozi wetu kutoka Mlima Kenya kupatiwa nafasi kusalimia wafuasi wake, kisha anaondoka anaenda mambo yake. Kwa hivyo nikuambie Martin wa Janet, ulikosea sana na ulikosea sisi kama jamii ya Mlima Kenya. Na ni vizuri mimi nakwambia kama chairman wa New Gema, ujitokeze wazi, uombe msamaha, uambie watu wa Mlima Kenya pole, na uambie hautarudia kitendo kama hicho tena ya kuaibisha kiongozi wao na kujibishana na kiongozi wao. Alafu kisha ujitokeze wazi. Ni vizuri uombe msamaha Rigathi Gachagua kwa sababu ya ile madhara ulimfanyia ya kuzima generator, ukaweka microphone kwa mfuko na ukasema hataongea. Ulikuwa unasema hataongea ukiwa wewe kama nani? Hakuna mtu amekuchagua, hakuna mtu amekupatia mamlaka yote. Yule mtu ambaye amepatiwa mamlaka Mlima Kenya, yule mtu ambaye ni kiongozi wa taifa anajulikana ni Rigathi Gachagua. Kwa hivyo ungempatia nafasi kama kiongozi, na anafaa apatiwe heshima yake, either ako kwa kiti ama hako kwa kiti. Alichaguliwa na kura milioni 7.2 na wananchi wale ambao walikuwa wanataka awasalimie. Kwa hivyo Martin wa Janet, ulituaibisha sana na tuko na aibu sana tukikuona sisi kama jamii ya Mlima Kenya, na tunakuambia usijaribu na usidhubutu tena kurudia kitendo kama hicho. Otherwise ukirudia tena kitendo kama hicho, sisi kama wananchi wa Mlima Kenya tutadili na wewe na hautafurahia. Ni hayo tu kwa leo na tutazidi kuongea. Asanteni sana.
Mimi nitaongeza kidogo tu. Kwa majina ni Kiarie Kenneth ama KK, kiongozi wa wanarika hapa Kiambu, na niko na hasira sana kwa sababu region yetu ya Mount Kenya tunatumiwa vibaya sana. Mount Kenya wametuzoea sana, wanatutumia kwa njia ambazo ni kama choo. Yaani watu wanakutumia vibaya. Wametumia viongozi wetu wakafukuza kiongozi wetu Rigathi Gachagua. Mnakuja mnadanganya viongozi wetu ati toeni kiongozi huyu juu mnataka kumaliza mambo ya Mount Kenya. Mount Kenya imebarikiwa kama pati yoyote ya Kenya hii. Na Mount Kenya iko Kenya. Si ati ni region iko peke yake, inafaa iheshimiwe. Na tumeona hivi juzi wametumia viongozi wetu wakaleta division katika mlima, wakafanya viongozi wetu hawaendi njia moja. Na mtu mwenye amefanya hivyo ni William Ruto. Ulikuja huku kwetu ukiwa umeshika Biblia Wewe ni mtu wa Biblia, ukakuja ukaingia kwa kanisa zetu, ukakosea watu wetu heshima, ukawadanganya. Sasa ni wewe huyo, sasa umetumia viongozi wetu kuleta division katika region yetu. Sasa umeenda, sasa unatumia hadi waibaji. Waibaji tumeona pale jana pale Ihura Stadium. Kiongozi wetu anakuja pale, lakini juu ya vile waibaji wetu wanatumika, wanakataza hadi kiongozi wetu kuongea. Mnawatumia kwa kuwapea pesa, kwa kuwadanganya mtawapea vitu kwa serikali, lakini mkichukua serikali mnawapinduka. Wacha niwaambie viongozi wetu, lazima tutumie akili zetu. Tusikubali kupewa division na huu jamaa. Huu jamaa anataka Mount Kenya isikuwe na nguvu ya kutosha ili iweze kuongoza nchi hii. Kama mnavyojua, Mount Kenya ndio the firstborn of this country. Watu wa Mount Kenya ndio firstborn wa nchi yetu ya Kenya, na lazima waheshimiwe. Kwa hivyo mimi ningeomba sana viongozi wetu, kubalieni kuheshimu wananchi. Msikubali kutumika namna hiyo. Waibaji wetu, kubali kusikiza wananchi, na mnakubali kusikiza wananchi. Ndio Mungu anawatumia muwaibie, mfikishe message yao kwa hawa watu. Lakini wakati mnatumika vibaya, even with that kind of cheap politics that happened in Murang'a, mnakubali kutumika kwa njia kama hiyo, ati mnadanganywa na pesa kidogo, sijui milioni 4, sijui milioni 7. Mnaambiwa msikubali Rigathi Gachagua aweze kuongelesha watu wa Murang'a. Mnazima stima, mnazima generator, mnaweka microphone kwa mfuko ili kiongozi wetu asiongee. Hiyo ni kitu ya aibu kwa nyumba yetu. Na Martin wa Janet au kufanya kitu ya maana, ulifanya kitu ambayo imefanya watu wengi wakukosea heshima. Na ndio maana na kuomba waibaji wote ambao wanatumika kwa njia hiyo, ni wakati mkubali kuheshimu wananchi. Juu mnahitaji hao wananchi, hao wananchi ndio wamewapea hiyo mamlaka mko nayo, either ya uongozi ama ya uibaji. Hao ndio wameweza kukubali. Kuna waibaji wengi, lakini nyinyi mmeweza kupewa mafuta kuu ili muweze kukua ni nyinyi picha mzuri ya jamii ya Mount Kenya. Na picha inamaanisha nyinyi ni nyinyi mnasikizwa. Kwa hivyo kuweni watu waaminifu. Wananchi hawa wamewachukua wakawaweka hapo kwa nyimbo zenyu wakazipenda, lakini msikubali kutumika kwa njia ya kukua wakorofi. Msikuwe watu ambao ni wakukua greedy. Don't be so much greedy to a point that you forget the needs of your people. Please, our parliamentarians, msiulize ni kwa nini, kwa sababu pale Gachagua aliwaambia vizuri, aliwaita mkutano akawaambia ndio mtakubali kuambiwa munifukuze, lakini ground mkikuja hamtarudi kwa hizo viti. Kwa hivyo hamtaweza kuweza kufanyia watu ile kazi mliwaambilia, kwa sababu kazi yenye mliambia watu si ya kwenda kufukuza mmoja wenyu. Mngekaa chini kama nyumba moja, muagree what can we do for the development of our people to come. Lakini si muende mkae chini waambiwe tutapewa sijui milioni 5, sijui milioni 10. Nilisikia mheshimiwa mmoja Joe Nyutu, senator wa Murang'a, akisema alikuwa anapewa milioni 20 ili aweze kufukuza Rigathi wa Gachagua. Kwa hivyo tunajua ni pesa ilipeanwa na mfisadi mkuu, mfisadi wa wafisadi William Ruto. Tunajua ndiye alikuwa anawapea pesa. Walisema vizuri pale Sunday, walisema walikuwa wanapewa pesa ili waweze kufukuza Rigathi Gachagua. Viongozi wetu na waomba tafadhali, heshimu wananchi. Acha kutumika kwa njia ya upuzi. Acha kutumika wewe kama ni mtu mjinga. Tumia akili yako vizuri uone kabisa kabisa ulipokuja ukalilia watu hapa ulipewa uongozi ili uweze kukuja kuwa represent na njia ambayo inafaa. Fanya kazi ambayo ulipewa na hao mabosi wako, kwa sababu 2027 inawagoja. Na wacha niwaambie, ground hapa Mount Kenya haina furaha. Na sisi juu ni watu wa kupenda amani. Sisi hatuendangi maandamano, hatuendangi hizo vitu za kuharibu nchi. Sisi tunakuanga tunasimama laini ya mbele kujenga nchi. Na ndio maana unaona Mount Kenya hata mlipofukuza mmoja wetu hatukutokea, si ati juu hatumpendi, tunampenda. Lakini tumesema hatufinywi tena. Na ndio maana tunasema must go, must go. Must go huku kwetu hakubaliki. Na tunamwambia Mount Kenya imekusahau kabisa. Ulitumia kanisa yetu vibaya, umetumia viongozi wenye tulikuwa tumepea viti waende watu represent vibaya, na umetumia waibaji wetu vibaya.
Tushajua sura yako na tushakujua vizuri. Na hata kiongozi wetu alisema hata kama kuna siku tutakaa chini na wewe, tushajua wewe ni kondoo aliyevaa ngozi ya fisi. Tushakuelewa vizuri kabisa. So hapa Mount Kenya tumeshaamuka na tunajua ukweli. Na kama kiongozi wa vijana, nataka niambie vijana wote, hii mambo tena wanakuja nayo ya kusema wanawapeleka sijui kazi ng'ambo. Uliona venye waliibia watu wa kwao. Waliibia watu kule, ule senator wa kule ni Uasin Gishu.
Uasin Gishu County.
Aliweza kuibia wananchi alipokuwa governor. Akaibia wananchi 1 billion na hiyo kesi imeondolewa. Na waomba wananchi wetu, naomba tu watu wetu wa Mount Kenya na Kenya yote, msikubali kuanguka kwa mtego wa hawa wakora. Hawa wakora ni wafisadi. Muone wanaleta programs ambazo tu wanaendelea kujitajirisha na Kenya inaendelea kuzorota, Kenya inaendelea kuendelea kwenda chini. Mnaona Kenya, mambo ya Kenya imeharibika. Kama ni mambo ya afya, unaona imeharibika. Kama mimi mwenyewe hata sijui nilipa NHIF mwisho lini, kutoka ibadilishwe, sijaelewa hiyo program venye inaenda. Na serikali before ilete program inafaa kuja kwa watu iwafunze waelewe, ndivyo waweze waki transit to this new, waki transit to the new program that you have brought, wanaelewa ni nini wanaenda kuingia, wanaingia kwa nini. Sasa hatuelewi, na ndio maana watu wengi wanakwama pale kwa hospitali. Ndio maana watu wengi wako na watu wagonjwa wanakufa kwa sababu hawapewi pesa ya kuwasimamia. Na ili hali NHIF ilikuwa inafanya kazi, lakini mfisadi mkuu alipochukua serikali hangeweza kusaidia kutoa ufisadi, alitafuta njia ingine inaitwa ufisadi Pro Max. Na ndio hiyo ufisadi Pro Max akaleta kitu inaitwa SHA na SHIF. Hiyo ni ile mambo tunavuta huko inaitangwa shisha. Au mtu akivuta hizo mingi anakuja na mambo kama hayo. Wananchi na waomba sana, especially watu wa hapa kwetu Mount Kenya, wacha tufungue macho yetu, tusikubali nchi yetu irushwe kwa shimo na mtu mmoja. Na ndio nawaomba vijana tuendelee kuchukua kula zetu kwa wingi kabisa. Hata wakiendelea kufunga hizo ID, tutaendelea kukuja kwa hizo ofisi hadi tupewe ID zetu, ili tukichukua hizo kula, huu jamaa 2027 aende nyumbani. Hatutaki mtu wa kuharibu Kenya. Tumeona William Ruto njia ambayo amechukua ni ya kujitajirisha na watu wao, na endelee kufanya maskini waendelee kuwa maskini. Hii mambo ya bottom up hatujaiona. Hatujawahi ona hata siku moja. Walipopatiana hii mambo kwa ule Oparanya, hii mambo ya Hustler Fund, sijaisikia tena, imeisha ikaisha kabisa. Kwa sababu wote wamekuja hapo kujitafutia. Na naomba wa Kenya tusikubali hii serikali ya Kenya Kwanza tena. Tuendelee tu kutafuta njia ingine na kusikiza vizuri watu ambao wanaweza simama na Kenya na ukweli. Na mtu mmoja ameonyeshana hivyo ni Rigathi Gachagua. Amesimama na wananchi wa hapa Mount Kenya, na naamini hiyo njia amesimama na watu wa Mount Kenya ndio njia atasimama na watu wa Kenya yote. Kwa hivyo peeni huu jamaa nafasi, msikizeni wakiwa na Kalonzo Musyoka, wasikize, labda wanaweza peleka hii Kenya mahali ambapo huu jamaa ameirusha. Juu ameirusha kwa shimo ambayo ni very deep. Na ili tuweze kupata kutoka kwa hiyo shimo, wacha tusikize the truthful man na tuepuke huu jamaa anaitwa the man who lies all the time. You can compare the two. This is a liar and this is a truthful man. They could never ever work together. Hangewahi fanya kazi pamoja. Na ndio maana unaona Gachagua alisema ukweli, akasema nilijaribu kuambia huu mtu wacha kufinya watu na mataxation, sikiza watu na uwafanyie kazi. Akakataa, na ndio maana akafukuzwa. Juu jamaa njia yake pale juu si kusaidia mwananchi. Mungu amempea talanta mzuri ya kuongelesha watu, lakini anatumia talanta kuibia watu. Hata nyinyi wa Kenya mshajionea, huyu jamaa ashatupeleka kwa shimo hatuwezi toka, na ile njia tutatoa kutoka kwa hii shimo ni kutoa huyu jamaa kwa hiyo kiti. Lazima ang'atuliwe mtu wa kutenga, aende akatenge kwa boma yake sasa. Asiendelee kutengea Kenya. Juu Kenya itaisha na mtapata tunachotwa hapa na maoptionea bana. Unaona hawa watu wa Adani wamekuja, wanashikwa huko Amerika juu ya ile ukora wako nayo. Msikubali nchi yetu ikuje ichotwe juu ya wakora wenye tumepea uongozi. Wacha hawa watu waende nyumbani. So watu wa Mount Kenya mmefanya vizuri kuongea ukweli. Tuliona ukweli pale Ihura Stadium. Mnapenda kijana wetu Rigathi Gachagua, na naomba muendelee kumpenda, na hata ikikuja 2027 tufunze huu jamaa adabu.
Tutokee kabisa sasa na njia kubwa. Hata Raila hakuwahi tufanya mambo kama yenye tumefanywa na Ruto. Huyu jamaa amekuja akatufanya madharau ya hali ya juu sana. So mimi sina mengi ya kusema leo, ila tu kuendelea kuambia vijana tuendelee kusimama imara na tuendelee kusimama na hii Kenya yetu na tuendelee kupigania hii Kenya yetu. Na hata mambo ikitokea usikie kuna mahali tunafinywa sana, msikubali, tutokee na tuongee. Asante.